Ugumu wa kuendeleza maisha yao.
Na wakulima wa kahawa kutoka maeneo ya Mbooni, kaunti ya Makueni sasa wameahidi kurejelea kilimo cha kahawa baada ya kupokea mafunzo na mikopo kuendeleza kilimo hicho. Wakizungumza katika hafla ya kupokea mikopo hiyo kutoka kwa shirika la Sherry Fund, wakulima hao sasa wanasema watarejelea kilimo cha kahawa kutokana na faida, hasa iwapo mawakala waliokuwa wakipunjwa wataondolewa. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior amesema wakulima hao wamekuwa wakiumia sana kutokana na malipo duni na unyanyasaji wa mawakala hao, na hivyo basi akasema serikali yake itahakikisha kwamba watapata mbolea na dawa.
Hiyo kahawa ikisukuriwa ikienda kuuzwa hatupati pesa. Na sisi tulikuwa tunashangaa ni kwa nini, lakini saa hii twaona tukiwa na mwenendo mzuri.
Tumelima miaka mingi hatupati haki yetu, tunaibiwa na kamati. Tumejaribu kubadilisha kamati nyingi, lakini hatujafanikiwa. Lakini tunashukuru wakati huu tumeona matunda ya gavana.
Kila wodi tutatoa milioni 2 ndio iweze kusaidia wakulima wapate miche ambayo itakuwa 100 kwa kila mkulima. Kwa hivyo hiyo itaweza kusaidia kila mkulima apate miche 100 na wakulima ni 1,200. Na tunajua wakulima watafaidika na watapata mazao mema.
Tumekuta hatukuwa tunapanda kahawa, tumekuwa tukifanya mchezo, na kwa sababu sasa tumeonyeshwa na tunaenda tuone wakulima waone ni nini wanafaa kufanya. Sasa mimi niko na uhakika kwamba in another 2 years, kwa sababu 2 years wakulima wataanza kuvuna kahawa vizuri.